Bwana ulioitenga ili sisi sote tupate kukuabudu. Tazama ni masaa imefika, Mungu wetu, tunakualika majira haya, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako ili tuanze na wewe na tumalize na wewe. Programu zote za mahali hapa Mungu tunazikabidhi mikononi mwako. Wacha Baba yetu katuongoze kwa mapenzi yako ili yote Bwana yatendeke katika utukufu wako. Tunakuomba Baba yetu, anza nasi na umalize nasi, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Na wimbo wetu basi, wimbo wetu wa kuanza ibada ya leo ni 145 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard. Damu imebubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kusimama.
Tusimame sisi sote. Haya, makofi kwa Yesu. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Haya, makofi kwa Yesu, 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 makofi kwa Yesu.
Amen. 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 Amen.
Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua.
Amen. Inua. Inua.
Haya, makofi sasa kwa Yesu.
Inua.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inabebea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa inabebea. Sasa inabebea.
Sasa inapepea.
Sasa inabebea.
Sasa inapepea.
Bebea.
Sasa inapepea.
Inabebea.
Sasa inapepea.
Sasa inabebea.
Sasa inapepea.
Sasa inabebea.
Sasa inapepea.
Kama siwe Yesu ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe umejawa
Umejawa na neema, na neema tele.
kama siyo
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
kama siyo
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
La Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa wema wako, asante kwa asubuhi njema Bwana, maana umetuwezesha tukafika hekalu lako.
Kama sio ningekuwa wapi siku ya leo? Mwambie Mungu ni asante kwa kuweza kubariki na wewe kwa siku ya leo. Mwambie Mungu ni asante kuwezesha kufika mahali hapa.
Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutukuzwa na ukapate kuabudiwa.
Tunasema mbele za Mungu Jehova.
Tuko mbele zako Bwana tukinyenyekea miguuni pako.
Kuna Mungu mwingine aliye kama Jehova, tunaabudu jina lako Baba.
Tazama ibada yetu ya siku ya leo tumeikabidhi mikononi mwako.
Ukuwezesha kufika mahali hapa Mungu Baba. Tunaomba tunajua kosa Baba, tuomba kuomba na toba Baba ndani ya maisha yetu.
Wacha Roho wako akashuke, malaika wako akaweze kutuongoza, ukatupe nguvu asubuhi ya leo Bwana.
Ukatubariki Baba, ukatubariki maarifa Mungu Jehova.
Vile tumeingia tusitoke vile tulivyokuja Bwana.
Tunataka ule Jehova, tunataka kusahau Yesu, kumbuka Kuna Mungu wa mbinguni Baba, umeweza mipango ya mchana, umetubariki, unajua kosa Mungu Baba.
Safisha mioyo yetu Bwana, utusamee maana tu wenye dhambi. Tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa yote ambayo umetupitishia katika maisha yetu. Tazama ibada yetu tunazidi kuiweka mikononi mwako. Mnenaji wetu tunazidi kumweka mikononi mwako Bwana.
Tuomba tunasamehe Yesu.
Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutukuzwa na ukapate kuabudiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Amen. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na neema tele.
Umejawa na neema, na neema tele. Umejawa na neema, na neema tele.
Umejawa na neema, na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa
Umejawa na neema, na neema tele. Umejawa, umejawa na neema, na neema tele.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani, kadhalika kufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Aya za Biblia. Njoni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu apate kutufundisha njia zake, nasi tuishi kadri ya mwongozo wake. Isaya 2:3. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika 6:8. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi.
Tumeasi na kukataa kutenda mema.
Mrehemu ewe Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa wewe aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Tuimbe wimbo wa furaha, Zaburi ya 90, wimbo wa ushindi, Zaburi ya 95.
Shangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya kwa mikono yake. Aliumba nchi kavu. Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikia sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika, nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Basi tupate zaburi ya siku. Tusimame kwa ajili ya zaburi. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Israeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyegawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli kati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme wa mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akautuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Na Mwana, Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Amen. Tupate somo la kwanza.
Somo
Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kuanzia 17 hadi 19. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri wa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba uwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kwenye kweli. Somo linaendelea kwa Wakorintho wa 9:6-7. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na hili ndilo neno la Bwana. Shukuru Mungu.
Basi wimbo wa Zakaria. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewaijia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutoka mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atahurumia wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Alimwapia Abrahamu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Nawe mwanangu, utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake, kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma. Atatuchomozea mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu una Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Basi tupate presentation. Tunataka tuanze na watoto. Watoto wakuje mbele. Watoto na